Hiyo kikubwa niseme kama KISUGU, namfahamu Haji na mheshimu Haji, alikuwa katika mpira muda mrefu, lakini hayo mawazo ambayo alioleta kuondoka katika mpira, namwombea dua, namtakia safari njema huko aendako, awe na maisha marefu, lakini nasema aende. Meremeta,
KISUGU, wewe ukiwa kama mwanamichezo, kama shabiki wa mpira, ukiachana tu na kuwa shabiki mkubwa wa Simba, aliyekuwa msemaji wenu Haji Sunday Manara amesema anafikiria kuachana na mpira. Wewe una comment gani juu ya hii kauli?
aende, aende, tunamwombea Mwenyezi Mungu aende kumpa maisha marefu huko ambako alioendako. Utakachokipanda ndicho ambacho utakachokivuna. Hayuko Mungu duniani unapanda embe kwenda kuvuna nazi, hayupo. Kwa hiyo kama anakwenda, mimi nafikiri muda upo, aende.
Huoni kuondoka kwake kama tutamiss kitu fulani kwenye mpira wetu?
Tunahitaji watu ambao wanaheshimu mpira, tunawahitaji watu ambao wana mapenzi mazuri na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawahitaji watu ambao wana mapenzi ya timu ya taifa. Hatuwezi kukaa na watu ambao wanajiita wa Tanzania, alafu Tanzania inacheza kesho, leo inacheza timu nyingine ya taifa, yeye anasimama mbele za watu na vyombo vya habari anaitangaza timu ambayo si ya nchi yake. Tena namuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa Bakari, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mawazo haya akisema asijipe muda wa kutafakari, aende huko aendako, atuachie mpira wetu. Tunahitaji heshima, tunahitaji maridhawa, tunahitaji kukubaliana kwenye football. Na ndio maana leo unapozungumzia HAJI MANARA kwenye mpira hayupo, amefungiwa kwa sababu mtu ambaye anakeuka kanuni za mpira, wa nini kuishi naye kwenye mpira? Kwa hiyo kikubwa niseme kama KISUGU, namfahamu Haji na mheshimu Haji, alikuwa katika mpira muda mrefu, lakini hayo mawazo ambayo alioleta kuondoka katika mpira, namwombea dua, namtakia safari njema huko aendako, awe na maisha marefu, lakini nasema aende.
Imekuwa kama sio desturi hivi ambayo tumeizoea. Tumezoea viongozi, tumezoea wachezaji ndio huwa wanang'atuka kwenye nyadhifa zao. Kiongozi, mchezaji anasema natundika daruga, lakini anakuwa sehemu ya mpira. Hii kwako unaitafsiri namna gani? Mtu ambaye ni yuko nje, ni kama shabiki, kama mdau, anasema nang'atuka.
Hakuna mtu wa mpira mwenye ndomo mbili, hakuna mtu wa mpira kigeugeu. Tafuta klipu Haji unayozungumzia akiwa Simba, tafuta klipu Haji unamzungumzia kwa Dar es Salaam Africans. Mpira inawataka watu ambao wako straight, kwa maana watu walionyoka. Leo ndio yeye alitangazia dunia kwamba apewe pesa zote za dunia, hawezi kuhama Simba Sports. Leo yuko wapi?
Yanga Afrika.
Mkweli huyo? Mpira unahitaji watu wa kweli, mwache aende. Kwani nyinyi waandishi wa habari mnang'ang'ania na nini?
Hatumng'ang'anii, sisi tumetaka maoni tu.
Sasa kwa nini mnaoji?
Maoni yako.
Lakini anahisi kama watu wa mpira mnamtenga hivi.
Ameanza kujitenga na ndio maana anatengwa. Nimetoa mfano timu ya taifa Tanzania wakati inacheza, yeye kaenda kuchukua ubalozi wa Burundi. Ametangaza Burundi, akawaita Watanzania waende kuangalia Burundi. Kwa nini usiwaite Watanzania kwenda kuangalia timu yako? Mwacheni aende. Na mimi naamini kuondoka kwa Haji kwenye mpira, mpira wetu utapiga hatua kubwa kwenye nchi hii.
KISUGU?
Kuondoka kwa Haji kwenye mpira, mpira wetu utapiga hatua kubwa kwenye nchi hii.
Kwani Haji ni kikwazo kwenye mpira wetu?
Wewe uone, alikuwa Simba akawa Yanga, hapa katikati kidogo tu alitaka kwenda Azam. Huyu mtu wa mpira
Alitaka kwenda
Hizo za wapi?
Azam.
Azam Sports Club.
Tumezipata wapi?
Haji anakwenda sehemu yenye umate umate, Haji anakwenda sehemu yenye harua harua. Amekwenda Simba Sports akafanya mambo yake, akahamia Dar es Salaam Africans. Kipindi cha kati akawa na mipango yake kwenda Azam, Azam akamsukia watoto wa mjini wakamsanua. Kwa hiyo muambieni tunamtakia heri, tunamtakia maisha mema huko aendako.
Na bana KISUGU, zungumza na Watanzania na wana Simba kuelekea sikukuu ya mpira Ijumaa.
Tukutane katika uwanja Benjamin William Mkapa, tukutane kwenye mechi kubwa, tukutane kwenda kushuhudia timu kubwa kwenye bara la Afrika. Twendeni tukashuhudie mpira unapigwa katika kiwanja cha kisasa, kiwanja ambacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Imetumika zaidi ya bilioni 32. Hadhi ya Simba, hadhi ya Al Ahly ya Misri, hadhi ya Benjamin Mkapa zinaendana. Uende katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili kushuhudia mnyama akifanya yake. Niwaambie tu wana Simba, iwe usiku iwe mchana, iwe baridi iwe joto, iwe jua iwe mvua, Al Ahly tunakwenda kumchinja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
KISUGU, hamasa za Manzese zimeonekana ni hamasa kweli. Wewe tokea umeanza, unaweza kuzungumzaje kwa hapa Manzese?
Kwanza niseme kwamba tumepata faraja sana namna Ambavyo wana Manzese walivyoitikia wito katika hamasa ni jambo ambalo linaleta faraja, ni jambo ambalo linafurahisha kuona namna ambavyo wana Simba wanajitokeza kwenda kuiunga mkono timu yao. Hii ni ile maana kwamba kusema Simba nguvu moja ndio maana yake. Kikubwa nichukue nafasi hii niwapongeze sana. Lakini tusiishie tu kwenye hamasa, tuishie twende katika uwanja Benjamin William Mkapa siku ya Ijumaa kwenda kuisupport timu. Tiketi bado zipo, kimsingi yule ambaye hana tiketi akachukue tiketi ili kuhakikisha kwamba Ijumaa tunakutana katika uwanja Benjamin Mkapa, tunakwenda kumnyoa Mwarabu.
Historia inakwenda kuandikwa kwa mara ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Mashindano yanafunguliwa hapa Dar es Salaam Tanzania, na mwenyeji ambaye ni Simba. Ipi fahari yenu nyinyi kama mashabiki wa Simba?
Ni fahari kwa Simba Sports, ni kwa fahari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni fahari kwa Afrika Mashariki na Kati. Leo hii katika nchi 54 ambazo ziko chini ya wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya Afrika ya CAF, wanakwenda kusema Tanzania ndio timu, ndio nchi ambayo tunakwenda kufanya uzinduzi katika mashindano ya African Football League, mashindano makubwa, mashindano pekee na leo mashindano ambayo yanaanza mwanzo. Kwetu sisi kama Simba ni ufahari mkubwa, lakini pia kwa taifa ni fahari. Leo hii unaweza kuangalia si Simba tu labda anafaidika, nchi inakwenda kufaidika kwa ujumla. Maana yake kuna watu wanafanya biashara za mahoteli watapata wateja. Maana yake kuna watu wanafanya usafiri wa kusafirisha watu watasafirisha. Kwa hiyo kiujumla uchumi pia unaweza kuongezeka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi kama mwana Simba nasikia fahari kuona kana kwamba mashindano haya yanafanyika kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
KISUGU, baadhi ya mashabiki wa upinzani kwa maana watani wenu wanasema CAF hawajaangalia vigezo kwa sababu msimu uliopita wao ndio walikuwa mabingwa wa ligi na wamefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Wewe una comment gani juu ya hili?
Msemaji aliwahi kusema muda si mrefu, anasema tusizungumze nao kwa sababu hawajui ukubwa wala uzito wa African Super League. Hawajui kama mashindano haya yana thamani ya namna gani. Kwa hiyo wao kama wanaendelea kusema wache waseme. Lakini kimsingi tu nigusie neno moja. Walioandaa haya mashindano ndio wenye dhamana kubwa katika football ya Afrika. Walioandaa haya mashindano ndio ambao wanaosimamia mpira kwenye bara zima la Afrika. Kwa hiyo wao wakisema mashindano haya hayana vigezo au hayana kitu kingine, sijui wanafikiri kwa kutumia nini. Wanafikiri kwa kutumia akili au wanafikiri kwa kutumia miguu wanayotembelea? Kwa hiyo unaposema mashindano haya hayana hadhi wala ubora, maana yake unakwenda kukosea chama cha mpira cha Afrika. Wenye mashindano ndio wameamua, wenye dhamana ndio wameamua. We nani?
Wanaamini nafasi ile ingekuwa ya kwao labda.
Kwa vigezo vipi? Miaka 25 toka 98 2023 ndio unapata nafasi ya kuingia group stage. Utachaguliwa kwa vigezo vipi? Mashindano yale wale watu hawachaguliwi kwa sababu ya rangi. Mashindano yale hawachaguliwi watu kwa sababu wanajua kukimbia sana. Mashindano yale unachaguliwa kwa sababu ya ubora na vigezo ambavyo unavyo kwenye chama cha mpira wa miguu kwa maana ya Afrika ya CAF.
KISUGU, wewe binafsi unakwenda kuandika historia kwenye hili. Kwa mara ya kwanza unaishuhudia michuano hii. Wewe kama KISUGU, ni nini ambacho kinakuja akilini mwako kuelekea hiyo Ijumaa?
Kwanza natumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda muda wote kwenda kushuhudia katika kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini cha pili, tunakwenda kujifunza vitu vingi sana kupitia Simba Sports. Ukiachia ule mchezo wenyewe, lakini pia nimesema hapa mwanzo, nchi inakwenda kuingiza uchumi kwa maana ya kupata mapato kupitia Simba Sports, sio? Lakini moja, kwenda kutafakari maneno aliyosema mwekezaji wetu kwamba miaka 5 anataka kuiona Simba kuwa bora kwenye bara la Afrika. Leo nakwenda kuiona Simba inakuwa bora kwenye bara nini? La Afrika. Kwenye timu 8 zinazochaguliwa katika Afrika nzima, Simba Sports imo. Kwa hiyo mimi natarajia kwenda vitu vingi pale kuviona. Lakini moja kubwa zaidi, nategemea kwenda kuona watu tofauti ambao si wa Tanzania. Tutakwenda kushare na kushauriana kuhusu swala nini? La michezo.
KISUGU, Ahali wamekuwa sio wepesi kwenu, mmekuwa mkiwafunga hapa, lakini mnapokwenda Cairo Misri matokeo yamekuwa sio mazuri kwenu. Mnakwenda kucheza na Ahali, hii confidence ya kuwatoa Ahali mnaipata wapi?
Kwanza Al Ahly tumekutana nao zaidi ya mara 4 au mara 6, lakini tulikutana katika ligi. Maana yake katika ligi tulikuwa tunatafuta point. Sasa hivi Al Ahly tunakwenda kukutana nao katika mtoano. Lakini isitoshe, kama mtafuatilia takwimu sahihi, mechi ya mwisho tunacheza Misri, Al Ahly waliomba dua mpira.
Wishe Al Ahly walituma vijana wao ball boy wa kuiba mipira katika uwanja wao ule. Kwa hiyo maana yake tumemachua, tuna confidence kubwa ya kucheza na Al Ahly, na ndio maana tunafika mahala tunasema kwa ukubwa wa Simba tunakwenda kumuondoa nje ya mashindano Al Ahly. Kwa maana ipi? Ili kwenda kufika katika ubora ule ambao Al Ahly anao. Nimesema awali, lazima tumfunge Al Ahly na lazima tumtoe kwenye mashindano ili kuona kana kwamba tunakwenda kutengeneza database kubwa kwenye ubora wa soka katika bara la Afrika.
Umeona maandalizi ya Benjamin Mkapa?
Nimeona, nimefarajika, na jana katika watu waliokuwa mashahidi nilikuwepo pale nikimshuhudia waziri Bwana Damas Ndumbaro akikagua. Hii inaleta faraja kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hii pia inatupa nafasi hii ya kwenda kumpongeza kipenzi chetu Rais wetu wa Jamhuri, mama yetu Samia Suluhu. Lakini namna ambavyo Simba alivyochangia pia nao wanatuonyesha namna wana Simba tuendelee kuongeza hamasa na mapenzi yetu juu ya timu yetu. Nikwambie brother, nikwambie ukweli, Benjamin William Mkapa imebadilika. Ilikuwa na hadhi ya taifa ikaenda kwenye hadhi ya kafu. Unapozungumzia Benjamin William Mkapa unakwenda kuzungumzia ambao uwanja una hadhi ya FIFA, na hakika leo Real Madrid wanaweza kuja muda wote, na hakika Barcelona wanaweza kuja muda wote, na hakika PSG wanaweza kuja muda wote. Ni uwanja ambao una mandhari unaendana kabisa na hadhi ya FIFA.
Ile rehearsal ambayo ilikuwa inafanyika jana kwa ajili ya sikukuu ya Ijumaa inakupa hamu kiasi gani ya kuamini kwamba Ijumaa sipaswi kukosa, hata ikibidi saa 2 niwe nishaingia uwanjani?
Imenikumbusha mwaka 2010 kombe la dunia South Africa. Imenikumbusha kombe la dunia lilofanyika Ujerumani. Kwa maana Ujerumani, maana vile vitu ambavyo vinavyofanyika ndio vitu pekee ambavyo vinavyoonekana katika mashindano makubwa ya dunia. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, niwaambie wana michezo, twendeni Benjamin Mkapa tukashuhudie kwa macho yetu, tukaone kwa live, kusio kupitia TV, kana kwamba tunavyoona katika mashindano makubwa ya dunia. Vile raha zote ambazo tulikuwa tunaziona katika kombe la dunia ndio raha ambazo tutazishuhudia kwa macho yetu katika uwanja Benjamin Mkapa. Tiketi bado zipo, wana Simba wachukue tiketi, twende tukaangalie namna ambavyo Afrika, namna ambavyo mashindano ya Super League, namna ambavyo Benjamin Mkapa inavyomeremeta. Niwaambie tu wana Simba kupitia vipaza sauti vyenu ambavyo hivi sasa ninavyokwenda kuzungumza, ukubwa wa mashindano umeandana na hadhi ya ukubwa wa Simba Sports. Ukubwa wa Simba Sports umeandana na hadhi ya uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa tukaione Simba Sports.